Stori inaanza kwa kutuonesha maanzari ya ufalme mmoja unaopatikana katika kijiji kimoja kinachoitwa Shaya. Baada ya miaka mingi ya mfalme wa eneo hili kusubiria kupata mtoto, hatimaye alipata mtoto wa kiume katika umri wa uzee. Lakini kuna stori kubwa sana nyuma ya kuzaliwa kwa huyu mtoto, lakini pia watabiri wengi wa eneo hili walitabiri kwamba ujio wa huyo mtoto utakuja kuleta matatizo makubwa sana kwenye hiki kijiji. Lakini mfalme alichokishukuru ni kwamba hatimaye maombi yake yamejibiwa na miungu kwamba amefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Msimuliaji anasema kwamba mfalme hakuelewa kwamba mwanamke aliyekutana naye miezi kadhaa basi alimwacha akiwa mjamzito. Basi wakati mtoto wa kiume akizaliwa katika ufalme, lakini nje ya ufalme kuna mtoto wa kiume naye anazaliwa. Inasemekana kwamba huyo naye alizaliwa nje ya ufalme, pia naye ni mtoto wa mfalme. Utabiri unasema kwamba ufalme wa Shaya utagawanyika katika vipande vipande. Je, ni nani kati ya hawa watoto wawili wa kifalme, aliyezaliwa katika ufalme na aliyezaliwa nje ya ufalme, nani atakayelisi kiti cha kifalme? Basi ni miaka mingi sana iliweza kupita. Stori iliyozahiri mbele yetu ni ya mtoto aliyezaliwa katika ufalme, lakini historia ya mtoto aliyezaliwa nje ya ufalme wametuacha iwe kama jipu linaloendelea kuiva. Basi baada ya miaka mingi kupita, takribani miaka 19 hivi sasa mtoto wa mfalme amekuwa kijana. Alipatiwa jina la Ifemi na baba yake, akimaanisha kwamba mfalme atakayekuja kuwa na nguvu zaidi. Katika ukuaji wake mtoto wa mfalme amekuwa na binti anaitwa Olama. Huyu ni mtoto wa mama aliyepewa jukumu kumwangalia Prince wakati wa ukuaji wake. Sasa Prince na Olama leo kidogo walipishana kauli. Kwa sababu hiyo mwana mfalme akahisi kama vile amezalilika sana, akakataa kula, pia akakataa hata kutoka ndani. Huyu hapa ni Queen Mother, ndiye mama wa kijana Ifeme. Alimlaumu sana mama aliyepewa kazi ya kumchunga Prince katika ukuaji wake baada ya kusikia kwamba mtoto wa kifalme ambaye atakayekuja kuwa kama mfalme amezalilishwa mbele za watu na yule binti anaitwa Olama ambaye ni mtoto wa huyu mama. Kwa sababu mfalme ajaye amezalilika, hivyo huyu mama alionekana kama vile amemiss up majukumu yake. Queen Mother alimfukuza huyu mama mlezi wa Prince katika ufalme bila kujali ana familia, bila kujali ataelekea wapi. Basi baada ya kuwa mama huyu amefukuzwa katika ufalme, jukumu la kumwangalia mwana wa mfalme likapelekwa kwa binti mdogo anaitwa Olama. Maonyo makali sana alipatiwa asioneshe madhaifu ambayo mama yake aliyaonesha. Mwana wa mfalme ni mfalme ajaye, hivyo anataka kupatiwa heshima iliyo ya hali ya juu. Okay, hii hapa ni recap ya movie bomba sana na safi inayoenda kwa jina la. Basi kama unacheki hapa movie lakini hujasubscribe, subscribe kwanza kisha endelea kufurahia recap mtu wangu, tukumetisha sana. Kama utakuwa na issue na mimi ya business lakini pia collaboration, check kupitia WhatsApp namba ya 0686243392. The King's Heart imewekwa maneno ya Kiswahili na storyteller wako Eli. Niache ujumbe kama umekubali movie hapa, lakini pia kama unapenda kazi zangu. Okay, basi ni miaka mingi sana iliweza kupita katika ufalme wa Shaya. Wale waliokuwa vijana hivi sasa wamekuwa na umri wa utu uzima. Olama toka alipopewa jukumu la kumwangalia Prince hadi leo bado anaendelea kufanya kazi chini yake. Huyu ndiye Olama wa sasa na huyu ndiye Prince Ifeme. Kutokana na ukaribu wao lakini pia the same age wamekuwa marafiki wakubwa sana. Basi Olama anasema kwamba kuna kijana ametokea kumpenda sana na anaamini kwamba huyo kijana anampenda pia. Prince akasema kwamba mlete kwangu nami nitawabariki. Olama alifurahi sana kwa sababu huyo kijana ndiye furaha yake pekee. Lakini Prince ni kama vile hajalizia kutoka moyoni cha anachokisema. Olama alienda kumchukua mpenzi wake akaja kumtambulisha kwa Prince. Lakini Prince alipomwona huyo kijana alijikuta moyo wake umekuwa mweusi sana. Alimwambia huyo kijana kwamba ondoka haraka sana nisikuone kwenye haya maeneo. Sasa huyo kijana neni kiburi akasema kwamba wewe ni mfalme wa aina gani? Yaani unanifukuza kwenye ardhi ambayo wazazi wangu babu zangu walifia kwenye hii ardhi. Huyo kijana anaitwa Icheku, tutafahamu mbele historia yake. Alimwagia maneno makali sana huyu Prince anayetarajia kuja kuwa mfalme, kwa sababu Prince alimtemea shiti mbele ya mtu anayempenda, naye akaona amwage shiti pale. Kisha kibabe na kujiamini, kijana huyu aliondoka mbele ya Prince. Sasa Olama alikuja kumwambia Prince kwamba wewe ni mselfish sana. Nimekutumikia kwa miaka yote hiyo, lakini nimekwambia kwamba hii ni furaha yangu. Kwa nini usinipe nafasi ya kufurahia mapenzi yangu? Mbona mimi nakuacha unafurahia na hao wasichana wako? Hakuna ninayempenda kati ya hao wasichana. Miaka yote mimi nimekuwa nikikupenda wewe na ninakuwa naangalia namna gani ya kuweza kukwambia, kwa sababu siku zote unakuwa mbali nami. Nilizani kwamba nitaweza kukuangalia ukiwa na mwanaume mwingine, lakini nimeshindwa. Hata kama nitatembea na wanawake maelfu kwenye huu ufalme, lakini hakuna ninayempenda kati yao ila ni wewe. Basi Olama aliingia kwenye penzi na Prince akasahau penzi lake na yule kijana.
Wamekuwa karibu toka ngali wakiwa watoto, hivyo naye moyoni chembechembe za upendo kwa Prince zilikuwepo. Sasa wakati penzi limenoga, upande wa pili mfalme analitoa utabiri. Tazama, ufalme wako utagawanyika katika vipande, wala Ifeme hata ukikalia hicho kiti cha kifalme. Kijana asiyejulikana nyota yake imeanza kuonekana kwa wazee, ndiye atakayekuja kutawala ufalme wa Shaya. Nyota yake ni kali sana na inang'aa kwa mpigo katikati ya vipande vya mlima. Utabiri huu hapa uliweza kumshtua sana na kumnyong'onyesha mfalme. Sasa Ifeme na mama yake walizipata taarifa kuhusiana na utabiri unaotambaa mtaani. Kijana anajiuliza kwamba ni nani atakayekuja kukalia hiki kiti cha kifalme isipokuwa mimi. Mama alisema kwamba inatakiwa tafutwe haraka iwezekanavyo mtaalamu anayeweza kubadilisha hatima anayejulikana kwa jina la Ojoku. Je, ni nani atakayeenda kumtafuta huyo mtaalamu? Alisikika binti Olama akisema kwamba ni mimi nitaenda. Anampenda sana Prince na hataki kuona utawala wake unaenda kwa mtu mwingine. Basi akapatiwa maelekezo yote kumuhusu Ojoku ili aende akamtafute na maneno atakayoenda kumwambia. Queen Maza alimsihi sana Olama afanye kwa ajili ya mtoto wake Prince. Aliahidi kumpatia zawadi kubwa sana, lakini pia kumuheshimisha kuwa kama mtumishi mzuri. Lakini Olama amechukua msalaba tu kwa sababu ya upendo moyoni, wala sio kujali kwamba atakuwa nani au atapewa zawadi. Unaambiwa kwamba huyo Ojoku hapatikani kiurahisi na njia ya kumtafuta huwaga ni ngumu sana. Sasa akiwa safarini anakutana jamaa fulani hivi wa makamo tu, akaomba amsaidie moja ya mzigo ili waongozane safarini. Alimpatia mshikie mkoba ambao ndani ulikuwa na dhahabu za kwenda kumpatia huyo Ojoku. Sasa ile kuweka mzigo chini, alipogeuka kumuona yule mtu aliyempatia huo mkoba wake, yani mazingira yametulia kama vile hapakuwa na maongezi ya mtu na mtu. Basi alipiga kelele sana akihisi kwamba ameibiwa dhahabu zake. Sasa muda ulienda, alikaa sana kufikiria, je, atafanyaje na akifika kwa Ojoku atamweleza nini bila dhahabu? Kwa sababu dhahabu ndio ilikuwa kitu pekee ambacho wangeweza kubadilishana ili aweze kubadilisha utabiri. Sasa mfalme baada ya kupewa ule utabiri alijikuta akiwa na mawazo sana. Alipata presha na kupoteza maisha. Ulikuwa ni utabiri mzito sana kwamba ufalme wake utagawanyika katika vipande vipande, na mtu asiyejulikana ambaye nyota yake inawaka kilimani ndiye atakayekuja kuitawala Shaya. Basi ulikuwa ni msiba mzito sana katika ufalme wa Shaya. Sasa upande wa pili kwa Olama, hatimaye ilikuwa ni usiku. Katika tembea tembea alikutana na mji mmoja upo katikati ya pori. Alipomwangalia huyu mwamba akagundua kwamba ni yule aliyemuibia zile dhahabu zake. Wewe ni mwizi, na kwa nini miungu aniwekee mtu kama wewe njiani ambaye ni mwizi? Jamaa akasema kwamba mimi sio mwizi, na light kama ningekuwa ni wewe basi nisingeyasema yote hayo, maana mimi ni yule mtu unayenitafuta. Olama alicheka sana akamwambia kwamba usichukue nafasi ambayo sio ya kwako. Kwanza ninashangaa ni kwa nini miungu aniwekee njiani mtu kama wewe, kwa sababu najua miungu wanaweka mitego ya watu mbalimbali, ila sio mtego wa mtu mwizi kama wewe. Basi jamaa akaona yasiwe mengi, akamuonesha mkoba wake ambao ndani ulikuwa na dhahabu. Olama alipoangalia kweli akaikuta dhahabu yake. Jamaa akamwambia kwamba mimi ndiye mtu uliokuwa ukinitafuta. Mimi wala sina shida na hizo dhahabu zako, ninaitwa Ojoku, wala miungu haikuniweka katika njia yako, bali ni mimi. Olama alishangaa sana na alistaajabu, akauliza mara mbili mbili kwamba wewe ndiye Ojoku. Jamaa alitabasamu kwanza kwa sababu anafahamu nini anachokiwaza binti. Akasema kwamba nilizani utakuwa labda ni mzee wa makamo. Ya ndiye ni mimi, na najua ni kwa nini unawaza hivyo, kwa sababu hiyo ni fikra ya watu wengi sana wanaposikia jina la Ojoku, na wengi wao wanapokutana na mimi wanashindwa kukubali ukweli. Lakini mimi ndiye Ojoku, nakula nao na kupiga nao story, na wengine wananisema vibaya na wengine wananisema vizuri, angali mimi nikiwepo. Basi Olama alichukua zile dhahabu zote akamvisha, akamwambia kwamba anahitaji msaada wako, lakini pia ninaomba unisamehe. Jamaa akamwambia kwamba chukua kwanza dhahabu zako, lala, kesho tutaongea. Usiku umeenda sana, lakini pia utakuwa umechoka, maana safari yako naijua. Olama hakuamini kama amempata Ojoku, maana huwa ni kitu kigumu sana kukutana na huyu mtu, ila kwa sababu amekaribishwa kupumzika, basi kesho ataongea. Basi kesho yake asubuhi Olama alikuwa akipiga stori na Ojoku. Kwanza kabisa alikuwa anaelezea jinsi gani alivyokuwa akifikiria jinsi atakavyokuwa Ojoku atakapomuona. Alikuwa akihisi labda Ojoku atakuwa ni mzee fulani hivi mwenye manywele mengi, kumbe ni kijana handsome tu. Jamaa akasema kwamba na ndivyo wengi unifikiria nilivyo. Basi Olama akaeleza pale shida yake ya kumtafuta Ojoku, kwamba kuna utabiri unazunguka kwamba utawala wa Shaya utagawanyika katika vipande, na hataki kuliona hilo likitokea. Prince Ifeme ana haki zote za kuweza kukalia kile kiti, iweje mtu ambaye wasimfahamu aje atawale. Jamaa akasema kwamba ninaelewa kila kitu tangu ulipoanza kulitaja jina langu. Kweli ni mambo mazito sana yanaenda kutokea Shaya, lakini kuibadili hatima ya Feme inahitajika sadaka ya kizazi cha mwanamke atakayemuoa Ifeme. Wala dhahabu haiwezi kufanya kazi katika kubadili hatima ya Prince Ifeme. Sasa chaguo linabaki kwake Olama atoe kizazi kwa ajili ya Prince Ifeme au la, maana katika ile hapa swala dhahabu haiwezi kufanya kazi tena.
Basi kwa upendo wa hali ya juu Olama alikubali kutoa kizazi kwa ajili tu ya kulinda nafasi ya mtu anayempenda Prince Ifemi kwenye kiti chake. Lilikuwa ni zoezi gumu sana ambalo lilichukua siku kadhaa hadi kuweza kulikamilisha. Amekubali kufanya hivi kwa ajili ya kulinda Shaya, lakini pia kutokana na upendo wa dhati alionao kwa Prince. Basi mwezi na siku kadhaa uliweza kupita, hatimaye Olama anatakiwa kurudi Shaya. Alipewa kibuyu ambacho kina dawa ndani yake atakayoenda kuinyunyiza kwenye mlango wa ufalme wa Shaya. Baada ya hapo anatakiwa kuvuka mstari wa dawa alionyunyiza katika malango ya Shaya ili aingie ndani ya ufalme. Basi Olama aliweza kumshukuru sana Ojoku kwa kuweza kuisaidia Shaya, lakini pia kumsaidia mpenzi wake Prince. Basi Mwamba alimpatia maelekezo yote na njia atakayotumia ili kuweza kufika Shaya. Basi Olama baada ya kufika Shaya alifanya kama jinsi alivyoelekezwa na Ojoku. Alinyunyiza ile dawa katika malango ya Shaya kisha akavuka ile dawa. Sasa baada ya kuingia katika ufalme wa Shaya, alichokutana nacho mbele kiliupasua moyo wake. Kila kitu hivi sasa kimebadilika. Aliyekuwa Prince hivi sasa ni mfalme na anafunga ndoa. Aliumia sana maana Prince alikwisha mwahidi kwamba hataoa mwanamke mwingine yeyote yule isipokuwa yeye. Akikumbuka kitu alichokifanya kwa ajili ya mapenzi yake kwa Prince, anajikuta anaishiwa nguvu. Alikimbia. Sasa wakati anakimbia aliluka mara mbili ile dawa, lakini pia Prince naye akailuka ile dawa. Jamaa alijitahidi sana kumkimbilia Olama kwa sababu anajua alikuwa mbali kwa muda mrefu. Alimsimamisha ili waweze kuongea, lakini Olama anasema kwamba hivi unajua ni nini nimekitoa kwa ajili yako Prince? Uliniahidi kwamba utanifanya kuwa Queen Maza wa hili eneo. Je, unafahamu ni mangapi ambayo nimepitia katika safari yangu ulionituma? Mtoto wa watu, niko polini na hangaikia nafasi ya mpenzi wangu isiweze kuchukuliwa na mtu mwingine. Kumbe yeye yuko anasherehekea na tayari ameshaoa mwanamke mwingine. Olama aliongea kwa uchungu sana mbele ya Prince kisha akawa muondoka zake. Sasa Queen Maza alifahamu kabisa kwamba Olama amerejea na anamuita Luza kwa sababu amekaa muda mrefu sana hajatokea. Lakini pia alikuwa haelewi kama Olama yupo kwenye mapenzi na Prince, hivyo anamuonya na kumkanya kwamba hata siku moja hatakuja kuolewa na Prince. Alimkabidhi Prince amchunge na kumwangalia, lakini sio kumfanya kuwa mume wake. Olama alikuwa akimwangalia akimsikiliza tu kwa sababu hawajui ni nini amekifanya kwa ajili ya kutetea nafasi zao. Anajuta ametoa kizazi kwa ajili ya kutetea watu ambao hata hawaoni thamani yake. Basi Prince ambaye ni mfalme kwa sasa akamwambia kwamba nilikutafuta kila mahali lakini hakuna mtu aliyekuwa na taarifa zako. Baba yangu alifariki na nilitakiwa nishike nafasi yake. Kwa sababu nilikuwa mfalme nilitakiwa nioe mwanamke ambaye atakayesimama kuwa kama queen, hivyo sikuwa na namna. Lakini kwa sababu mimi ni mfalme bado kuna nafasi ya mimi kukuoa wewe. Tamaduni inaniruhusu kuoa wanawake wengi kwa kadri inavyoweza. Olama alimwangalia sana Ifemi akamwambia kwamba kweli umebadilika. Wala wewe sio yule uliokuwa ukisema kwamba unanipenda mimi peke yangu. Laiti ungejua kwamba ni kitu gani nimekifanya kwa ajili ya kukulinda wewe, wala usingesubutu kuniambia hayo maneno ya kunifanya mimi niwe mke wa pili nitakayeenda kuteseka kwenye jumba la kifalme. Kwa uchungu zaidi Olama aliondoka mbele ya Prince. Natumaini maswali mengi sana utakuwa unajiuliza. Je, baada ya kuvuka ile dawa mara mbili na Prince kuivuka ile dawa nini kitatokea? Lakini pia mtoto wa mfalme ambaye amejificha mpaka sasa ni nani? Kila kitu kitafahamika kupitia part 2 ya hii hapa ngoma. Hivyo ni kusi usiondoke na usikae mbali na E7Pass. Tunarudi hivi punde. Okay, part 1 ya King's Heart naimaliza namna hiyo. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, storyteller wako Eli. Gonga like lakini pia usiache kusubscribe. Tukutane tena kwenye part 2 mtu wangu, ama nini? Nikutakia wakati mwema na maandalizi mema ya Valentine. Bye.